Yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Ni siku nyingine tena, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Wabariki kwa kila zaidi. Naye kualika naitwa Isaya Chamsa na asante sana kwa kuangalia Chamsa TV. Naam, miongoni mwa utakayopata kuyasikia magazeti na kuyaangazia kwa kina zaidi japo kwa muhtasari tu ni pamoja na gazeti ambayo nilionayo siku ya leo hapa studio ni magazeti takribani manne, ikiwa ni pamoja na gazeti la Habari Leo, Mwananchi, wa Machinga pamoja na gazeti Uhuru ukweli daima. Karibu sana naye kualika, kama nilivyosema hapo awali, mimi ni Isaya Chamsa na hii ni Chamsa TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Basi tutaanza moja kwa moja katika uchambuzi wa magazeti alfajiri ya leo ama siku ya leo yaliyonifikia hapa studio, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele siku ya leo katika kichwa kikubwa kabisa cha habari ukurasa wa mbele inasema: Samia tumechoka kukopa kunyanyasika. Samia tumechoka kukopa kunyanyasika. Hiyo ni habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema kwamba akemea wanaopiga ramli chonganishi, akemea wanaopiga ramli chonganishi. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 2 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wakati huo huo, habari nyingine inasema kwamba Nape mitandao ya kijamii ieneze amani. Nape mitandao ya kijamii ieneze amani. Haya, kwa kina zaidi habari hiyo utaipata ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Ikiendelea kusonga mbele katika uchambuzi wa habari moto moto, anasema kwamba Ruto afanya uamuzi mgumu. Ni habari ya kimataifa hiyo. Ruto afanya uamuzi mgumu. Upi huo? Basi jipatie nakala yako katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa namba 4, utaiangaza kwa kina hiyo iliyojiri zaidi. Haya, nikiendelea kusonga mbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema hivi, anasema tabibu mbaroni akidaiwa kuuza vifaa tiba mnadani. Haya, tabibu mbaroni akidaiwa kuuza vifaa tiba mnadani. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 20 katika gazeti hili la Habari Leo. Naweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti Mwananchi Mwanga wa Jamii, anasema hivi, anasema Samia nimemwondoa kidata TRA angetada. Haya, Samia nimemwondoa kitada TRA angedata. Haya, namna hiyo, habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele katika kurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi Mwanga wa Jamii. Ikiendelea kusonga mbele hivyo, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, anasema Biteko awaonya wanaomsumbua wafanyabiashara. Biteko awaonya wanaosumbua wafanyabiashara. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 4 na 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Wakati huo nikiendelea kusonga mbele zaidi katika gazeti hili la Habari Leo, gazeti hili la Mwananchi Mwanga wa Jamii, anasema vivuko Kigamboni mambo bado, vivuko Kigamboni mambo bado, mchakato matengenezo wa anza. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 6. Angaza kwa kina zaidi ujue mambo gani yaliyojiri katika kivuko cha Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema kwamba aliyechoma picha ya rais kutiwa rufani. Haya, aliyechoma picha ya rais kukatiwa rufani achangiwa shilingi milioni 6. Haya, achangiwa milioni 5 hadi 6.5. Haya, anasema kwamba aliyechoma picha ya rais kukatiwa rufani achangiwa milioni 5.5. Haya, imekwaje kwaje? Jipatie basi habari hiyo katika gazeti la Mwananchi Utaiangaza kwa kina zaidi, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Naendelea kusonga mbele katika uchambuzi wa habari magazetini leo. Habari nyingine inasema kwamba polisi yaanika uchunguzi wa Nawanda binti ya Ibuka. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 5 gazeti hilo la Mwananchi, habari iliyotokea kule mkoani Simiyu mwezi uliopita namna hiyo. Kwa kina zaidi mambo yalikuwa halitete kule, basi angaza kwa kina zaidi gazeti hilo la Mwanga wa Jamii Mwananchi. Haya, nikiweka kando gazeti la Mwananchi, mkononi mwangu na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Anasema hivi, anasema Rais Dr. Samia ampa kazi maalumu Jafo. Haya, Rais Dr. Samia ampa kazi maalumu Jafo. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 2 kwa uzuri kabisa, ndiyo iliyobeba kipaumbele katika ukurasa wa kwanza kabisa au mkubwa wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine nasema hivi kwamba inasema maagizo ya naibu waziri Silo kwa idara ya uhamiaji. Haya, habari hiyo ukurasa namba 3. Nikienda habari nyingine katika gazeti hili Uhuru kweli daima, anasema amekemea ramli chonganishi. Haya, nani huyo? Haya, ukurasa namba 2 utaangaza kwa kina zaidi. Anasema Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kusikitishwa na matukio ya familia nyingi kusambaratika kutokana na jamii kujiingiza kwenye imani potofu katika matumizi ya ramli chonganishi. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 2 gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa namba 2. Fuatilia kwa kina zaidi, uangaze zaidi habari hiyo iliyojiri siku ya leo. Nikienda mbele zaidi na kamata gazeti mkononi mwangu jingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema hivi, habari hii hapa ikiwa imetokea nayo siku ya leo, habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele katika gazeti la Wamachinga. Chamsa TV daima daima tunakujali. Wamachinga sauti ya wanyonge anasema Rais Samia aeleza sababu ya kumwondoa Kidata TRA. Haya, Rais Samia aeleza sababu ya kumwondoa Kidata TRA. Haya, kivipi hiyo? Sababu ipi hiyo? Haya, jipatie nakala yako katika gazeti ukurasa namba 2, manake aelezwa namna magenge ya wakwepa kodi. Ikiwa nimerejea katika uchambuzi huu wa magazetini leo. Haya, nikiendelea kusonga mbele mkononi mwangu na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Rais Samia aeleza sababu ya kumwondoa Kidata TRA. Haya, Rais Samia aeleza sababu ya kumwondoa Kidata TRA. Sababu gani hii? Anaendelea kusema aeleza namna magenge ya wakwepa kodi yalivyokuwa yakimwandama, ampa kibarua kamishna Mwenda kupambana na wakwepa kodi. Haya, habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 2 gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Awararua wanaotukana viongozi. Haya, ukurasa namba 3 habari hiyo. Haya, nikiendelea kusonga mbele, habari nyingine inasema Nape awaasa wanahabari mitandao ya kijamii kuwa mstari wa mbele kulinda taifa. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Likiendelea kusonga mbele, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, habari nyingine inasema kwamba NEMC yawataka wananchi kutenganisha taka ngumu. Haya, NEMC yawataka wananchi kutenganisha taka ngumu. Habari hiyo utaipata ukurasa namba 2 gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Wakati huo huo, habari nyingine inasema kwamba UNESCO rasmi kuiunga mkono Tanzania mageuzi ya kidigitali. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 4 katika gazeti hili hili la Wamachinga. Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV.
Kwa muda wote ulikuwa ukiangalia Chamsa TV katika kipindi cha magazetini leo. Asante sana, endelea kutazama Chamsa TV. Je, una kisa chochote ama mkasa wowote unaopitia kwa namna moja ama nyingine? Usisite ama usiogope kuwasiliana nasi Chamsa TV kupitia nambari ya 0747 09 09 11. Nambari hiyo 0747 09 09 11 ama 0714 78 68 55, 0714 78 68 55. Tunajali utu wa mtu. Ukitaka tusikuonyeshe sura yako, tukufiche, tutakuficha, tutakustiri vizuri kabisa, ili ujumbe uweze kuwafikia Watanzania na watu wengine wa mataifa ya mbali. Asante. Chamsa TV, daima tunakujali.